Fabrice Muamba na dakika 78 za mstari wa kifo na uhai ndani ya North London. Nani anakumbuka jioni ile ya michuano ya FA Cup ndani ya dimba la White Hart Lane mwezi Machi 2012, mtanange kati ya Tottenham Hotspur dhidi ya Bolton Wanderers? Nani anakumbuka ile dakika ya 43 ya mchezo? Nani anakumbuka majonzi ya Jim Beglin? Nani anakumbuka simanzi kubwa pale London ya Kaskazini? Wakati Muamba akionekana amedondoka kama mti, ni ghafla sana fundi wa Uholanzi Rafael van der Vaart akasogea pale na kuita madaktari wasogee kutoa sapoti ya haraka. Muamba hapumui wala hatikisiki, nafsi imesimama, kila kitu kimetulia. Ni vita kubwa kati ya malaika mtoa roho na nafsi ya Muamba. Bahati iliyoje hiyo siku Spurs walikuwa na madaktari wengi, jumlisha madaktari wa Bolton. Wakafika madaktari watano kwa haraka, wakagundua ni cardiac arrest, wakaambizana hatupashi kupoteza hata sekunde. Wakatumia CPR kwa ajili ya kuongeza oksijeni ili kusaidia kupumua, ili kusaidia kupunguza hatari kwa asilimia 10. Nadhani hapa madaktari ndio wananielewa, ila wengine kama Filbert wala hawawezi kunielewa kabisa. Wakati vita kubwa kati ya nafsi ya Muamba, madaktari dhidi ya malaika mtoa roho, kulikuwa na mshabiki mmoja Andrew Dina. Huyu ni daktari aliyebobea kwenye moyo, akawageukia rafiki zake akasema, I need to help them, naomba nishuke nikapambana na wenzangu tumuokoe. Wakati Dina anashuka, walinzi walimkataza. Ghafla babu mmoja naye mlinzi alimruhusu pita, nenda daktari, nenda kampambanie kijana. Wakati Dina anafika pale, aliwaambia tuendeleze hizi shoti tunazompiga, zipigwe nyingi ili tumuokoe. Dina dakika chache alikuwa ni shabiki, ila sasa ni daktari kiongozi aliyebobea kwenye fani yake. Wakati Fabrice anatolewa uwanjani, mashabiki wamesimama wanaimba "Come on Fabrice" wote kwa pamoja. Wakati huo wachezaji wenzake wanalia wakati wanaingia kwenye gari la wagonjwa. Kwa haraka inapasua njia ya North London kwa kasi mno. Dr. Dina kwa haraka aliwaambia tumpeleke London Chest Hospital na sio Middlesex kwa kuwa yeye anafanya kazi pale. Pale Bethnal Green ndipo dakika ya 79 Fabrice Muamba anaamka, ameishinda vita yake. Zilikuwa dakika 78 za hatari mno. Malaika mtoa roho akaaga zake na kujisemea maybe next time. Ni tukio ambalo Muamba hatolisahau, maana alikuwa anachungulia kifo, yaani alikuwa asilimia 90 za kuwa marehemu, ila uharaka wa madaktari ukamrudisha Fabrice. Baada ya tukio hilo, Muamba aliachana na soka kwa ushauri wa madaktari akiwa bado na umri wa miaka 24 tu. Tukio la Muamba ni kama lile lililochukua uhai wa Marc Vivien Foe wa Cameroon wakati wa mchezo wa nusu fainali ya kombe la mabara kati ya Cameroon dhidi ya Colombia. Huyo ndiye Fabrice Muamba ambaye maombi ya wapenda soka yalimfanya Mungu kumrudishia uhai wake licha ya kuwa malaika mtoa roho alikuwa ameshamuweka kwenye himaya yake.